Ujambo ndugu msikilizaji, matumaini yangu makubwa ni kwamba umzima wa afya pote uipo. Ninashukuru kukutana nawe mara tena kupitia makala haya Maoni Yako. Maoni Yako, makala ya shirika La Benevolencija inayozungumzia kuhusu maisha pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, hususan magharibi mwa Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunazungumzia hali ya maneno ya chuki inayoripotiwa hapa na pale na namna gani inakuwa na vinyume katika uchumi. Tutatia mkazo kuhusu namna gani kukomesha mambo haya.
Aina za uongo au stereotipe zipo katika makundi nyingi za watu, kati ya wanaume na wanawake, kati ya matajiri na maskini, kati ya watu wa jamii au kabila tofauti na kadhalika. Mara nyingi inaonekana wakati hali inazidi kuwa nguvu. Kwa mfano, tunapokuwa na shida za kiuchumi au kifedha, wakati usalama unakuwa ukiharibika. Kwa maneno mengine, wakati hatuko sawa au aleze, ndiyo stereotipe hizo zinakuwa maneno ya hatari au ya chuki. Mbali na ubaguzi, tunaanza kushutumu wengine, hasa kwa shida nyingi ambazo tunakuwa tukizipata.
Ni katika hali hii ndiyo tumesoma ya kuwa maneno ya chuki yanavuma sana nchini DRC na inahusu jimbo 15 kwa upekee zile zinazokumbwa na mizozo. Kulingana na ripoti ya ofisi ya haki za kibinadamu kwenye Umoja wa Mataifa BCNUDH na MONUSCO ya hivi karibuni tarehe 1 mwezi Machi, sababu nyingi zilipelekea kusikika kwa hotuba zenye kujaa chuki, ubaguzi na fitina, na zinahatarisha uhusiano kati ya mataifa na jamii za ukanda wa maziwa makuu. Hotuba hizo za chuki zimefanya amani na usalama kuyumba nchini katika tabaka na sekta mbalimbali, tukitaja siasa, uchumi, afya na maisha ya kawaida ya wananchi. Ripoti hiyo hiyo inathibitisha kuwa hotuba hizo zililenga watu kadhaa na makundi fulani kulingana na jinsia, ushirika wa kikabila au kijamii, haswa katika muktadha wa kugombea uraia wa Kongo wa makabila fulani, ushindani wa kisiasa, swala kuhusu ardhi na mizozo ya silaha pia zimechochea maneno haya ya chuki.
Mpendwa msikilizaji, ripoti hiyo inatuarifu kwamba ujumbe huu unatoka hasa kwa viongozi na wakuu wa vyama vya kisiasa, lakini pia kutoka kwa wanamemba wa shirika la raia na hata wanachama wa diaspora. Katika makala haya tutajaribu kuelewa kwa nini maneno ya chuki na ubaguzi kutokana na kusingiziana unaonekana kuwa hatari na vyenye kuleta uoga katika jamii. Tunafikiri kujiuliza pia nini inaweza kuwa dawa kwa kuzuia vitendo hivyo? Maswali yafuatayo vilevile tutayagusia katika makala haya. Hali ni gani katika maeneo mbalimbali za mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia nchini jirani ya Rwanda na Burundi? Ni kwa nini mtu kujipatia uhodari wa kutoa hotuba na maneno ya chuki na ubaguzi? Sisi wenyewe mchango wetu ni gani kwa kupunguza hotuba za chuki na kuboresha hali hii? Msikilizaji mpenzi, ni haya maswali tutakayoyagusia katika makala haya kwa leo. Usisite kutoa maoni yako na kuchangia nasi kupitia namba yetu 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Vile vile waweza kutupata ukitembelea ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Colette Salima toka jiji la Bukavu tunakuletea makala haya. Ambatana nasi hadi tamati kwa kipindi hiki.
Msikilizaji mpenzi, ni haya maswali tutakayoizungumzia katika makala haya kwa leo. Usisite kutoa maoni yako na kuchangia nasi kupitia namba 09 75 48 42 42. Vilevile waweza kutupata ukitembelea ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira kutoka Goma na Colette Salima kutoka jiji la Bukavu tunakuletea makala haya. Ambatana nasi hadi tamati wa kipindi hiki.
Kama vile nilikuwa nikiwaeleza katika kiingilio ya makala yetu, ofisi ya BCNUDH iliweza kutangaza mwanzoni mwa mwezi huo ripoti inayoonyesha waziwazi kuwa matamshi ya maneno ya chuki inaendelea kuongezeka hapa na pale nchini DRC. Ripoti hiyo inaonyesha wazi suluhisho fulani kwa kukomesha hali, sababu ni hatari kwa jamii ambazo inahitaji kuishi pamoja. Tuifungue kipindi hiki naye Bwana Abdelaziz Thioye, yeye ni kiongozi nchini wa ofisi ya haki za kibinadamu kwenye Umoja wa Kimataifa BCNUDH. Anatuzungumzia kwa kifupi kuhusu utafiti walioiendesha.
Les messages incitatifs à la haine en République démocratique du Congo constituent, selon notre analyse, une menace assez sérieuse sur la paix, la sécurité et la cohésion.
Ujumbe za chuki nchini DRC inakuwa kwa maoni yetu na kufatana na utafiti wetu hatari kubwa kwa usalama ukabiliana ya wakaaji kufatana na makabila mbalimbali za nchi.
Nous les avions déjà notés dans le contexte préélectoral, dans le contexte qui a précédé les élections de 2018, mais également dans la période qui a suivi les élections.
Tulikuwa tumekwisha kuziorozesha kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2018, wakati wa uchaguzi na kisha kipindi hiki cha uchaguzi nchini.
D'ailleurs, nous avions, à la demande du Conseil des droits de l'homme, publié, élaboré un rapport sur la situation des droits de l'homme avant, pendant et après les élections de décembre 2018.
Kwanza kwa ombi ya Umoja ya Kimataifa na Shauri ya Kimataifa ya Haki za Binadamu, tumetangaza ripoti ya haki za binadamu muda ule.
Et dans ce rapport-là qui a été publié en mars 2018, on avait souligné effectivement que la campagne électorale et le temps qui a suivi les résultats des élections a été marqué effectivement par des discours et des messages à caractère une haine tribaliste, quelquefois sexiste ou misogyne, que nous avons observé dans les messages que nous avons, qui ont fait l'objet du dernier rapport que nous avons.
Ripoti hii ilitangazwa mwezi wa Machi mwaka wa 2018. Tumefahamisha kwamba kampeni ya uchaguzi na wakati ya uchaguzi na hata kisha uchaguzi, masemi za chuki zimezungumziwa na kutolewa na wafanyasiasa wengi, pia mashabiki yao.
Et concrètement, à quel degré ce message de haine constitue un danger pour la paix et la cohésion sociale en RDC et dans la région?
Na sasa kwa kiwango gani ujumbe huu ya chuki umekuwa hatari kwa usalama na maisha ya pamoja ya wakaaji nchini na kokote kwenye kanda la maziwa makuu?
Écoutez, la haine tribale qui est d'ailleurs interdite par la Constitution de pays ainsi que la Constitution
Sikiliza, chuki za ukabila ambazo kwanza zinalaumiwa na katiba ya nchi ya Kongo inakuwa hatari kubwa kwa usalama ya wote kwa pointi moja muhimu tu, ni kwani ni hii inayotumiwa kwa kutaja watu eneo mbalimbali kufuatana na umbile yao ama kabila yao ama nchi zao katika kanda la maziwa makuu.
qui représente une menace assez sérieuse sur la paix et la sécurité pour la bonne simple raison. En réalité, c'est le moyen qui est utilisé par certains acteurs politiques, communautaires, membres de la société civile et de la diaspora, pour désigner des individus ou des communautés sur la base de leur identité, de leur sexe ou simplement de leur appartenance régionale, violence, des massacres ou des tueries de masse, souvent font des messages d'appel à la haine ou au rejet de l'autre ou des aspects portant sur l'identité ou l'appartenance de certaines catégories d'individus au pays ou non.
Hayo ngambo moja kwa kuwabagua ama pia kwa kuwajeuri. Masemi haya yanakuwa chanzo ya ujeuri ya kijamii katika nchi nyingi ambako kumeorozeshwa mauaji ya kifari ama mauaji ya kigaidi. Yote yameanzishwa na masemi za kuwachukiza wengine kwa kuwa wanakuwa wanamemba wa nchi fulani ama ingine.
Vous avez identifié dans l'étude trois catégories d'utilisateurs de ce message, dont certains acteurs politiques, la société civile et la diaspora.
Mumekagua kwenye utafiti wenu ya kwamba watu wamoja wanasababisha masemi haya chuki, wafanyasiasa wamoja, wanamemba wa jamii na wananchi wengine wenye kuishi ugenini.
Comment faire comprendre à ces trois acteurs différents que les dangers de leurs paroles de haine sur la cohabitation?
Namna gani kuwahimiza kwa hatari masemi yao inasababisha kwa usalama ya kijamii?
Nous avons indiqué dans le rapport une série de recommandations à l'intention des autorités congolaises que nous avons invité à revoir la législation, travailler de manière à prévenir, c'est surtout la prévention de la diffusion de messages haine ou les réseaux sociaux, ou simplement au cours des réunions publiques, comme on a pu le voir dans certaines régions du pays ou au cours des réunions publiques, certains acteurs politiques de premier rang qui représentent une internationale ont eu des propos qui peuvent être qualifiés comme étant d'incitation à la haine.
Tumetoa katika ripoti pendekezo mbalimbali kwa viongozi wa nchi ya DRC ili kuchunguza sheria na kutumika ili kupiganisha masemi haya ya chuki. Kwa hiyo media inapashwa endesha kazi kubwa, kwani masemi haya ya kuchukiza wengine yanapeperushwa kwenye maredio, television na mitandao za kijamii, yani media. Masemi zingine zinapeperushwa wakati wa mikutano kama vile tumeyatazama katika nchi zimoja zimoja. Wafanyasiasa wamoja wameendesha masemi haya.
Le risque, c'est d'avoir des dérives vis-à-vis de ce qu'on pourrait appeler la liberté d'expression qui peut entraîner, en voulant prévenir ou gérer une situation, on se retrouve à réellement limiter de façon non nécessaire la liberté d'expression qui, comme vous le savez, est un droit fondamental.
Hatari sasa ni kwamba tutaamakia tabia hii bila kuzuru uhuru wa masemi ambayo kama vile mnayafahamu ni haki ya binadamu yenye kukubalika na nchi na pia ulimwenguni kote. Ni hayo tumezungumzia katika utafiti huu. Shauri kuu ya upashaji habari nchini DRC SESAC inapashwa heshimu mapatano kwa kuheshimisha kazi ya upashaji habari.
C'est le Conseil supérieur de l'audiovisuel qui devra faire son travail, établir des médias pour que les cahiers des charges soient respectés.
Shirika la raia linapashwa husika na kuhusishwa pia kwa uhimizaji, na ni bora pia kuchunguza sheria kama vile sheria hiyo iliyotolewa na mwanabunge nchini Garry Sakata.
La société civile qui doit s'approprier tout le travail de prévention. Il faudrait aussi revoir les lois, notamment une proposition de loi qui a été présentée par le député Garry Sakata, de mon point de vue, l'inécité assez sérieuse par le Parlement de manière à pouvoir contribuer à ce que nous avons identifié comme pouvant être pour le pays.
Sheria hii inapaswa kuchunguzwa na kuwekewa kwenye majifunzo kamili na baraza la wabunge, na sisi kama vile kitengo ya Umoja ya Kimataifa yenye kuhusika na haki za binadamu tunapaswa saidia nchi kutumika kwa haya yote ili kujenga makubaliano na kuboresha mambo.
En tant que bureau conjoint des Nations Unies, le bien entendu, tout le bureau commissariat d'aider le pays à travailler sur ces aspects-là en vue de faire les aménagements et les améliorations nécessaires.
Asante. Mimi ni Abdelaziz Thioye.
Wasikilizaji wapenzi, shirika la jamii fulani wanayapitia shida huko DRC kwa sababu ni waasiriwa wa matamshi ya chuki.
Ripoti ya shirika BCNUDH inahakikisha hali hiyo. Sio tu ripoti kutoka shirika hilo ndilo linahakikisha. Waandishi mbalimbali wa shirika La Benevolencija pia waliweza kujulisha kuwepo na kudumu kwa matamshi haya ya chuki katika eneo nyingi za jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini, pia katika nchi jirani Rwanda na Burundi. Mpendwa wasikilizaji, mimi nawaalika kufata mwandishi wetu Sifa Munyaka ambaye atatujulisha hotuba ndogo za chuki zilizoripotiwa eneo fulani fulani.
Mnamo Januari 14 mwaka wa 2021, muuzishaji wa ng'ombe mmoja wa Munyamulenge alivuliwa nguo na kupigwa na wapiganaji wa Maimai katika eneo la Kigongo. Kulingana na masemi ya mtu huu, Maimai hao katika matamshi yao walitaja kwamba wataangamiza watu wa kabila hili hadi kwa yule anayekuwa tumboni. Tarehe 20 Januari, ujumbe mmoja uliosambazwa kwenye mitandao mingi ya kijamii ulilazimisha Wakongomani kushika mipanga na mikuki ili kuwafukuza wageni Wanyamulenge warudi nyumbani kwao Rwanda. Vijana wa Fuliru wanaopatikana pa Uvira, muwe macho na msiruhusu mwili wake Bwende uzikwe kabla muhusika wa mauaji yale hajatambulika. Tumeambiwa kuwa ni mfanyabiashara wa kabila la Mushi na siyo Mfuliru. Mkumbuke kwamba kila wakati tunapoteza ndugu zetu sababu ya chuki hii, hawataki raia wasange watajirike. Ni hivyo imeandikwa ndani ya ujumbe moja ya chuki kutoka kwa wanaoishi nje ya nchi, wanadiaspora, uliosambazwa ndani ya vikundi tofauti vya WhatsApp baada ya kifo chake Bwende Bya Mungu, mwenyeji wa kilabu cha pombe Kivu Plus, na kijana mmoja Murundi aliyekuwa mfanyakazi wake usiku wa siku ya 5 Februari 19 Pakala katika mji wa Uvira.
Basi wasikilizaji wapenzi, ni mifano ya hivi karibuni kuhusu hotuba ya chuki inayozunguka. Hii ndiyo habari ambayo tumepokea kutoka kwa waandishi wetu wanaokuwa katika wilaya mbalimbali jimboni Kivu Kusini, na ambayo inaonyesha wazi uwepo wa matamshi ya chuki katika jamii zetu, maneno ambayo kwa kweli ni hatari kwa jamii zetu ambayo yameitwa kwa muda mrefu kuishi pamoja na kwa amani. Swala hili linatia wasiwasi sana, ndiyo maana tutayazungumzia kwa kirefu na waalikwa ambao wako tayari kwenye studio hii na sisi. Karibu dakika 20 tutazungumza kuhusu kuwepo kwa maneno haya ya chuki na ya hatari, mazungumzo ambayo iliendeshwa na mwandishi wetu Josephine Mnyaka aliyokuwa na waalikwa wetu.
Asante sana wasikilizaji wa kipindi MaoniYako ambao mnaendelea mkitegea sikio redio yenu kwa muda kama na huu. Na kwa sasa tunakuwa katika hali ya mjadala ndani ya studio, nakuwa na waalikwa watatu ambao ndaweza kuwatambulisha pia kuweza kuwakaribisha na kuwa naye mtaalamu wa mambo ya kijamii ambaye ni Bwana Shukuru Shemitalo. Bwana Shukuru Shemitalo, jambo.
Jambo sana mama mtangazaji.
Pia tunakuwa naye Bwana Willy Seremba akiwa ni mratibu wa shirika la kiraia. Bwana Willy Seremba, jambo.
Jambo sana mtangazaji.
Pia tunakuwa naye Bwana Bani Bibenga George ambaye ni mratibu wa shirika la Inireke. Bwana Bani, jambo.
Jambo sana.
Msikilizaji mpenzi wa kipindi MaoniYako, tukiwa tunazungumzia kuhusu hali ya maneno ya chuki ambayo inaendelea kuripotiwa huku na kule katika maeneo ambapo tunapoishi. Bwana Shukuru Shemitalo, imesemekana wazi ya kwamba kunakuwa ripoti ambayo imewekwa wazi na ofisi ya haki ya binadamu kwenye Umoja wa Kimataifa BCNUDH ya MONUSCO, na imeonyesha wazi ya kwamba kunakuwa maneno ya chuki ambayo inaendelea kuripotiwa. Wewe kama vile mtaalamu wa mambo ya kijamii, unaweza kutueleza kwa nini hali hiyo inaweza ikaonekana kwa sasa katika maeneo hayo?
Hali hiyo ya chuki wala maneno ya chuki ambayo inasemekana katika miji yetu wala katika jimbo zetu mbili, Nord na Sud Kivu, ambao tunagundua kama kunakuwa asili nyingi wala kunakuwa mila nyingi. Ile mizozo ambayo inatokea tunaita mkifaransa identité, conflit d'identité culturelle, ile inakuwa chanzo mojawapo ya watu kubaguana. Na wanapobaguana, sababu kunakuwa ile tunaita conflit ya udongo, conflit foncier, ambayo imeonekana kuwa na watu, kuna watu wamesemekana kama ni wageni na ambao wamekwisha kuwa wenyeji, na wakati wanaishi kuna ile utata kati ya udongo, kati ya identite, na ile inatokea sasa inakuwa exteriorisée kwa masemi, na ile masemi ndio ile unasikia madiscours ya haine, na ile madiscours ya haine haiwezi kaisha, sababu tunaishi katika hali ya mizozo yenye iko inajirudilia kila siku, tunaita ma conflit récurrent.
Kwa nini wakati kunakuwa maneno hayo ambayo inakuwa ni ya chuki, watu wanakosa namna gani kutafuta suluhisho, lakini wanakuwa wanakudia katika ile mastereotype na wanaipatia nguvu zaidi?
Ile stéréotype zinapata nguvu sababu gani? Sababu watu wanaishi mizozo. Watu wakiishi mizozo hakuna wakati ya kusahau. Watu hawataepuka hiyo. Ile stéréotype zitarudia na kusema kama una duate ba fulani ndio wanafanyaka hivi, ba fulani ndio wanatuwaka, ba fulani ndio wamwizi, ba fulani ndio wanafanyaka hivi. Na wakati ile ingali inaishi muvichwa na mvinyo ya watu kabila fulani na kabila fulani, hatutaweza kuepuka hii mastereotype wala kuishi hii mizozo ya kijamii, ma conflit tribalo ethnique. Ni lazima kutambuka hii mizozo kupitia kusahau hii mastereotype na madiscours za haine katika jamii zetu.
Tuende kwako Bwana Willy Seremba, ukiwa unawakilisha shirika za kiraia. Bwana Willy Seremba, kunakuwa watu wengi ambao wanakuwa wahanga hali ya maneno ya chuki, maneno ya ubaguzi, kulingana tu na kuwepo kwao ama identite yao ama kanisa lao, anakuwa tu na ile hali ya kuchukilia maneno ya ubaguzi. Kwa upande wako unafikiri kwa nini watu wanaendelea kuwa na maneno hayo zaidi ya wengine watu?
Ile hali imekuja hapa wakati tunaingia kwenye mizozano au migogoro kati ya makabila na makabila, na wakati vita vimetoka, wakati ya mavita vita, ndio wakati tulianza kuona mambo kama hayo. Lakini kimbele kulikuwa ile ma stereotype na ma préjugés zamani zidi ya mwanamke, zaidi zidi ya mwanamke. Ile ilikuwa zidi ya mwanamke, au mwanamke hawezi akafanya hivi. Lakini sasa hapa kwenye vita, wakati vita ziliingia, ndio ile vitu vilipanda sana na ilikata hata inafikia hata mambo ya ukabila inafika, na watu wanasema wa fulani ni wauaji. Tunawaza kama ile vitu vinaletwa na hii mizozo ambayo tunaendelea kuishi nayo katika Kivu ya zamani, ni kusema Kivu ya juu na Kivu ya kusini. Ile inaleta kabisa, inatuma watu wanaishi katika hiyo hali ya kuwaziana waziana, ya kuwashakiana shakiana, kusema kama huyu ni kabila fulani, ni kusema kabila yake yote ni hivi. Ile ndio inaleta hiyo tatizo mingi ndani ya miji yetu.
Na kwa upande wako nafikiri ya kwamba labda nini raia wanaweza wakafanya ama namna gani wanaweza wakawa na kuvumiliana, hali ya kuvumiliana katika hali hii ambayo inaonekana ya kwamba inakuwa na matatizo kifulani ya uchumi na pia usalama mdogo, ili waendelee kuishi na amani ijapokuwa kuwepo kwa maneno hayo labda ya chuki.
Kwa kumaliza hiyo maneno ya chuki au kupunguza maneno ya chuki, watu wanastahili kuvumilia, kusema wavumiliane. Ile wanasema tunafanya ma projet de résilience communautaire. Watu wanajua kama fulani ko pale, na wasiwe wana globalize au wasiwe wana jumuisha watu wote kwa kosa la mtu mmoja. Ile itakuwa ni inaleta suluhisho. Lakini wakiendelea kujumuisha watu wote kwa kosa la mtu mmoja, ile mambo haitaisha. Unaona mzozo inakuwa iko chini kwa chini, ile tunasema iko souterrain, ikishaonekana ndio watu wanaona kama inaonekana. Kumbe mzozo ilianza chini kwa chini, ilikuwa kwa mbali. Sasa na ile rege, ile kurudia ya mizozo ndio inatuma mambo haitaisha. Tunafanya par exemple majadiliano kwa ajili ya kupunguza mzozo, kisha tena mzozo inazuka kwengine forme. Avec ça ile haiwezi tuma vitu vinavyo. Ndio maana tunasema wale ambao wanaleta mizozo na wengi wako manipulé, wanatumikishwa na wafanya siasa au wenyewe wako wanapata intérêt mwa vile vitu, ndio wanatumikisha vijana, surtout vijana mwa ma question identitaire wanawatumikisha. Na ndio tunaambia vijana waepukane na wale watu ambao wako wadanganya.
Sawa Bwana Willy Seremba, labda tungeenda kwake Bani Bibenga. Bani Bibenga, unafikiria kwamba ni nini ambayo inasababisha hotuba za chuki ambazo zinakuwa zinafikia kwa kuleta ujeuri ziendelee kuripotiwa katika maeneo ya Kivu ya Kusini na Kaskazini na pengine ambapo kunakuwa mizozo?
Mimi nafikiri kwamba kama gisi mtaalamu wa mambo ya mizozo, nahisi kwamba ile mambo inaletwa na mizozo. Unajua, wakati kuko mzozo, kuna watu wamoja ambao mzozo kwao inakuwa kama biashara. Kupitia mzozo inafanya wanaishi. Kuna hii mizozo ambayo tunaiona tunaishi huku muwe mwa plateau, huku kwa upande wetu.
Kuna watu ambao wanaishi kwa sababu ile mizozo inaendelea. Kwa hiyo wale watu ambao wanapata faida fulani kupitia mizozo ambayo iko tunaishi, hawawezi kupenda imalizike, na kwa sababu hiyo ndio wanakuwa na ile maneno ya chuki, maneno ya ubaguzi, maneno ya kuonyesha kushota watu kidole kwa hali ya kuonyesha kwamba wao ndio wanahusika, wao hawahusiki, ili kwamba ile hali ya mizozo iendelee, kwa sababu yeye anapata faida kupitia kuendelea kwa ile mizozo.
Na kwa upande wako Bwana Bani Bibenga, unafikiri nini ambayo inaweza kufanyika ili sheria ambazo zinakuwa zinakataza hotuba za chuki ziweze kuheshimika katika DRC na hususan katika maeneo ambapo kunaripotiwa tu sana maneno hayo ya chuki?
Asante. Mimi nadhani moja ya kufanya ni kwamba ni lazima watu wahamasishwe katika namna gani mizozo haitufaidie kitu, na pia watu wahamasishwe namna gani wanaweza kuepukana na wale watu ambao wako wanawaingiza katika mambo ya chuki ili kwamba mizozo iendelee, kwa sababu wale watu wanaprofite, wanaona kwamba wale wanawaitika katika ile mambo ambayo wanawaelekeza ya chuki, ndio maana wao wanaona kwamba wanaweza kuendelea kuwaambiambia mambo ya chuki. Lakini sisi kama raia tukielewa namna gani ile mambo ya chuki, namna gani mizozo haina faida, hatufaidike kitu katika kuendelea kwa ile mizozo, mimi nadhani hile ni moja ya kitu ambacho inaweza fanya wale ambao wanaleta mambo ya chuki tuepukane na wao na tuwaonyeshe namna gani ile mambo haitusaidie kitu. Ingine ni sheria. Ni lazima sheria iweko, kwa sababu watu ambao wakijulikana kama wanaendeleza mambo ya chuki, kugawa watu, sheria ni lazima ichukue mkondo ili kwamba iwaweke katika mikono ya sheria, ili kwamba wajibu kwa maneno ambayo wanafaa. Kwa sababu mimi sidhani katika constitution na sheria zetu kwamba inaruhusiwa mtu atenge watu ama azushe mambo ya kugawa watu.
Nikielewa vizuri ni kusema kwamba hata serikali kwa ngazi ya kitaifa inakuwa na jukumu katika mambo haya.
Ni kweli serikali katika ngazi zote, serikali za ngambo za vijijini, serikali za mikoa na serikali za kwa niveau national, za kitaifa, ziko na wajibu, ziko na kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba mizozo, mambo ya chuki isiendelee katika maeneo yetu. Ina kazi kubwa ya kufuatilia na kuhakikisha sheria inatia katika mikono wale watu ambao wanaendeleza hayo mambo.
Acha turudi kwako Bwana Shukuru Shemitalo, unafikiri wewe kama vile mtaalamu wa mambo ya kijamii, ikiwa kwa sasa kunakuwa hali ya uchumi mdogo ambao unakuwa unaripotiwa na huku usalama mdogo unaripotiwa katika maeneo hayo ya mizozo, namna gani unafikiri watu wanaweza wakaishi kwa amani ijapokuwa kuwepo kwa vitu kama na hivi ambavyo vinakuwa vinamtatiza mwanadamu?
Ndio, unajua mwanadamu yeyote wala etre humain anapendelea kuishi katika hali ya utulivu, katika hali ya amani, lakini pia tunajua kama conflict wala mzozo nayo iko naturel katika maisha ya mtu, na ili mtu aishi kwa amani ni lazima agundue kama mzozo wala mizozo yote ile haina faida katika maisha wala katika maendeleo ya kijiji wala ya watu. Watambue kama kunapokuwa mizozo, kabila aina kabila nyingine, wote wanapoteza, iwa ni kufa, iwa ni kupoteza mali, iwa ni kutokuendelea, wote wanakuwa wanabaki katika hali isiyo ya kuridhisha. Alors wakishagundua kama wote hawafaidiki chochote kile katika hali ya mizozo, ni lazima wadevelope théorie ya fraternité alidevelope Mahatma Gandhi, kuona kama mtu ni mtu kama wewe, na ili mpate kuendelesha jamii na taifa lenu ni lazima umkubali mwenzako, muwe na hali ukubali kama iko tofauti, lakini ni mwanadamu kama wewe. Wakati mko mizozo, hamtafanya uchuruzi, hamtasoma, hamtakuwa na maisha ya pamoja, ninafanya kugandamiza jamii lote na wale watu kuishi maisha ya umaskini.
Na katika jamii unafikiri ya kwamba wanasiasa ama wachaguliwa wanaweza wakawa na yale ambao wanachangia Katika hali ya kusema ya kwamba maneno ya chuki ama hotuba za chuki ziendelee kuwa nafasi katika jamii?
Ndio wanachangia. Kwa sababu gani? Watu tunawaita ni wa leader, ni wa elite wa communauté, na wale wanakuwa na ile tunasema biko na influence ya madecision ya ma communauté, na mu cadre ya mizozo tunawaita ba acteur indirect, abiko sur le terrain, abiko muscène, lakini kwenye wako kwa distance wana influence ma décision inafanyika kwa niveau local, na wale wanapochangia positivement wana uwezo ya kumaliza mizozo wala kupunguza mizozo katika jamii zetu, katika nyanja za juu na za kati. Lakini unakutanisha position zao hazijulikani, hazionekani, wanaoyasema hayafanani na wanaoyatenda. Ni kusema nini? Kama wale wa autorité, wale wa leader locaux, wale ku niveau national, ku niveau provincial, wangeji investir mwa hii mizozo mu sens positif, katika hali ya kutatua mizozo, ni haiwezi kawia.
Na labda kwa upande wenu nyinyi kama vile shirika la kiraia ambao mnawasimamia, mnafanya jitihada gani ili kuweza kumaliza hali hii?
Tumekwisha kufanya vikao na vikao vingi sana kwa ajili ya hiyo mambo, na kuambia watu waachane mambo ya kusikiliza mambo ya kuleta chuki na mambo ya kuleta ubaguzi ndani ya mji.
Bwana Shukuru Shemitalo, labda kwa upande wako kwa kumalizia malizia, nafikiri nini inaweza ikafanyika ili kuweza kuvunja ile hatua ya kufanya kwamba maneno ya chuki ama ya ubaguzi iweze kuisha na isifikie mpaka kuleta mizozo kama vile tunavyoishi kwa sasa?
Nadhani ni jambo la kwanza ni kuacha kushakiana. Kuacha kushakiana italeta kukuwa na uaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Ni lazima kuéviter madiscours ya haine. Jambo la tatu naweza kuongeza kusema kama wajue kama sisi wote ni binadamu, yale ambayo usitaka wakufanyizie wewe usifanyizie mwingine.
Labda kwa mwisho, Bwana Bani Bibenga, unafikiri kwa upande wako kama vile mtaalamu wa kuweza kutatua mizozo, nini linaweza likafanyika ili kuweza kukomesha kabisa hali hiyo ya hotuba za chuki na kuishi kwa upendo?
Asante. Mimi nafikiri ya kwanza ya kufanya ni kwamba ni lazima sisi ambayo tunajikuta tunaumia, tunateseka kupitia hivi vita ambavyo vinapita huku kwetu, ni lazima tuepukane na wale watu ambao wanakuja na maneno na hotuba za chuki. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia ni kuomba serikali afanye lolote lile ili kwamba sheria iwaweke katika mikono wale watu ambao wanakuja katika kushawishi jamii, kushawishi watu na maneno ya chuki na hotuba za kubagua watu.
Mpendwa msikilizaji, hadi hapo tumefika mwisho wa mjadala yetu ndani ya studio za Benevolencija. Mimi ni Josephine Mungubi, asanteni kwa kuweza kutusikiliza.
Mpendwa msikilizaji, wache twende sasa nchini Rwanda ambapo jamii za Kongo zinazoishi nchini Rwanda zinadai kuwa wao sio wahasiriwa kabisa wa hotuba za ubaguzi au matamshi ya chuki ya aina yoyote. Ila Wanyarwanda wengi ambao wanavuka mpakani kila asubuhi kwenda Kongo wanasema kuwa mara nyingi ni wahasiriwa wa maneno ya chuki na hatari kutoka kwa Wakongomani. Minawalika kuwasikiliza.
Tunaishi bien, lakini hatuingie sana shie Bakongole benye tunaishi hapa Rwanda, hatuingie sana mu mambo ya politiki ya Rwanda, hatuingie sana mu ma vie privée ya banye Rwanda, na njo maana hakuna mtu anaweza tutukana ubi atufatililie paske tunaikala kwa amani. Njo ile kusema kabila au kabila bile Rwanda ni infraction Rwanda. Tunaishi bien, tuko mu sécurité ya bien, mais na tunafanya business zetu.
Bakongomani huku tunaishi mzuri, Banyarwanda wanatupenda, kila Mnyarwanda mnaongea mzuri. Kama unaenda emea mzuri, anakukamata mzuri, anakukamata sawa Mnyarwanda mwenzako, mnaongea tu mzuri na maisha iko yaendelesha.
Naweza tukwambia mubaya, hakuna kutukanana, sécurité ni yote, tunachangia vyote vitu.
Jambo, naitwa Furaha kwa mchuuzi wa viatu mimi ndalangula Mkongo, lakini acha nikwambie, Bakongomani wanatuambia mubaya, habayui mtu analeta franga yake, lakini tu wanakwambia mubaya. Banyarwanda mnajivunaka, Banyarwanda nini na nini, mnakuwa Banyarwanda wanakwambia mubaya, lakini juu unatafuta viatu au nini, unaitika tu na beba vile. Bakifika mu Rwanda tuwezi bambia mubaya juu tunataka franga, maana sio hata ni nini.
Siwezi kuambia ni nini. Wanasema Banyarwanda tunakuwa na gasuzuguro, lakini siwe niseme aye, lakini kama wanataka wanaweza tuambia mzuri na tunatia juu ni banduku.
Tuache nchi ya Rwanda na tujielekeze Burundi. Burundi ambayo kama vile nchi ya Rwanda ina raia wengi wanaoishi Kongo na ambao pia ni waanga wa matamshi ya chuki. Sikiliza basi maneno ya mkaaji huyu kutoka nchi ya Burundi ambaye anazungumzia kuhusu hanayoishi.
Je misana nabaye muri Kongo iminsi itari mike, ndondera udukorwa nkorayo kandi ntadukora.
Kwa kweli nimeishi nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa kutafuta kazi.
Ce qui pousse les Congolais maltraitent les Burundais vivant en RDC, c'est parce que quelques-uns de ces derniers passent des jours dans ce pays sans document de voyage comme le passeport et le laissez-passer.
Ndiyo, hali hiyo inapelekea Wakongomani kudharau Warundi wanaoishi nchini Kongo, kwa sababu wengi wao wanaishi siku nyingi nchini humo bila vikaratasi vya usafiri kama hiyo inayoitwa passeport pia na laissez-passer.
C'est pourquoi, que ce soit la population locale et les services de sécurité congolaise les maltraitent à l'endroit des messages de haine.
Ndio kwa maana wakaaji wa mahali na vituo vya usalama wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia wanakuwa wakijeuri wananchi toka Burundi, wakiwaambia maneno ya chuki pia na fitina.
Surtout que les Burundais ne maîtrisent pas bien la langue congolaise utilisée comme outil de communication. Cela est ainsi au moment où eux sont bien accueillis au Burundi.
Hiyo yote ni kwani Warundi hawajue lugha inayozungumziwa nchini DRC.
Ils circulent librement sans s'inquiéter.
Hayo yote ijapokuwa wanapokelewa vizuri nchini Burundi, wakitembea hata bila shaka.
Alors, pour éradiquer ces pratiques, il faut que les autorités administratives du Sud Kivu, celles du Burundi, donc les provinces frontalières du Congo et du Burundi, puissent s'asseoir ensemble pour échanger et trouver solution à ce problème, car ces deux pays partagent les frontières qui est le lac Tanganyika, une richesse.
Kwa kuweka mwisho kwa hiyo, inabidi viongozi wa Kivu ya Kusini hao wa Burundi na jimbo zenye kutumia mipaka zimoja wazungumze pamoja ili wapate suluhisho kwa shida hiyo, kwani nchi hizo mbili zinatumia mipaka zimoja na ziwa Tanganyika ambayo inakuwa utajiri ya pamoja.
Ry'isi basanga Tanganyika, basanga iki n'iki, nico gituma rero bogerageza bikagenda neza, tukabana neza.
Wasikilizaji waaminifu, ni kupitia maoni haya kutoka Burundi ndipo tunaenda kuhitimisha makala yetu kwenye redio yako. Tulizungumzia siku hii kuhusu kwa nini stereotipe zinapelekea zaidi kwa maneno ya chuki na hatari. Kipi kifanyike ili kuepuka hiyo shida? Kipindi chetu kinakomeshwa hapo, ila nakumbusha kuwa unaweza kutufuata kunako anwani yetu ya Facebook ya maoni yako. Asante na tukutane wakati mwingine.